Lakini pia hujui namna ambavyo unaweza ukapata ufumbuzi. Dr. Jane na dawa ofisini kwangu ambayo inayo uwezo wa kukuondolea hili tatizo kabisa. Lakini sehemu nyingine ni kwa wale wanaume wenye changamoto ya maumbile madogo. Kama una uume ambao ni mfupi sana, uume ambao ni mwembamba sana. Kitaalamu uume mwanaume unatakiwa uwe na unene usiopungua inchi 5. Kama unene wa uume wako uko chini ya kiwango, maana chini ya hapo maana yake uko chini ya kiwango. Utakapokuwa unamuingilia mwanamke utakuwa unajiona kama vile unapwaya. Lakini si hivyo tu, itakuwa ni vigumu kwako pia kuweza kufika kileleni. Kaka mmoja akanipigia simu gadi, anasema yani dokta, mimi napata shida sana kuweza kufika kileleni. Kumbe ni kwamba ana uume ambao ni mwembamba, haujai vizuri katika uke, hali ambayo anakuwa anajiona kama vile anapwaya.
Okay.
Kwa hiyo ule msuguano ama ile hali ya kubanwa inakuwa haipo kabisa.
Okay.
Kumbe shida hasa ni yeye pia ana uume ambao ni mwembamba sana. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume pia una changamoto kama hii, hebu nipigie simu. Aidha urefu wa uume wako pia una uume ambao ni mrefu fupi sana. Kitaalamu urefu unatakiwa ufike inchi 6.5. Chukua tepu ya fundi cherehani, jipime urefu wa uume wako. Pima uume ukiwa umesimama. Usiumize kichwa ama usikusumbue akili kama uume ukiwa umelala, haina shida. Ila tunachoangalia pindi uume unapokuwa umesimama, unene wake unakuwa inchi 5. Pindi uume unapokuwa umesimama, urefu wake unafika inchi 6.5. Kwa hiyo kama uko chini ya hapo, maana yake uko chini ya kiwango.
Okay.
Uwezekano wa kumrudisha mwanamke, uwezekano wa kumfikisha mwanamke kwa wepesi zaidi kileleni utakuwa ni mgumu hasa kwako. Mwanaume ambaye ana uume mpana unaojitosheleza kuanzia inchi 5, hata mwanamke ana uwezo wa kumfikisha kileleni kwa urahisi zaidi, kwa sababu uume unapokuwa umejaa katika uke, unazuia hewa ya aina yoyote kupita katika uke. Kwa hiyo hii na yenyewe ni changamoto pia.
Okay.
Lakini pia kuna changamoto pia ya masuala ya maumbile ambayo ni mapana.
Okay.
Nimeelezea katika hii CD yangu wale wanawake ambao wanajikuta wana maumbile ambayo ni mapana. Inawezekana ulijifungua mtoto wako wa kwanza au wa pili ukajiona kabisa uke wangu umetanuka. Na dalili za kuweza kujigundua uke uliotanuka, sehemu ya kwanza ni kama unapokuwa unafanya mapenzi uke wako unajamba sana. Hii hali huwa inawatokea wengi sana, wanawake wengi sana. Pindi kila unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mume wako, unajikuta uume unajamba mara kwa mara. Amini, uke wako unajamba. Kuna uwezekano mkubwa sana maumbile yako yakawa yametanuka ama ukawa na uke ambao ni mpana sana. Kwa hiyo kama wewe mwanamke pia, katika CD hii ambayo ni ya vitendo ya video, kuna maelekezo, kuna video ambayo inaonyesha hapo maelezo na mazoezi ambayo yanaweza kukusaidia kuweza kurudisha uke wako katika hali nzuri. Kwa hiyo kama ni mwanamke, hii ni nafasi yako ya kipekee pia, usiendelee kukaa na hilo tatizo. Inawezekana ukafanya mazoezi na haya mazoezi ni ya kitaalamu na yamethibitishwa. Kwa hiyo nimekuwekea kwenye CD yangu, utajifunza kwa kirefu zaidi.
Okay.
Kwa hiyo niweze kuwakaribisha kwa wale wote ambao wanaohitaji. Lakini pia Dr. J nina akaunti ya YouTube kwa wale wote ambao wanatusikiliza usiku wa leo. Inawezekana wewe una simu kubwa au una simu janja ama lugha nyingine wengine wanaita smartphone. Nina akaunti ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Kuboja Joseph. Ingia pale, subscribe ama jisajili. Kila siku Jumatano naweka mada ambazo tunazungumza hapa redioni Highland FM. Hata hii mada unaonisikia usiku wa leo, inawezekana umefungulia ile kipindi, muda umeenda sana, umepitwa labda na mada ya leo. Kesho saa 8 mchana nitaiweka katika chaneli yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Kuboja Joseph. Andika kwa herufi kubwa Kuboja Joseph, KUBOJA. Nenda pale katika chaneli yangu ya YouTube, subscribe ama jisajili, ili pindi nitakapokuwa naweka mada mbalimbali uweze na wewe kuona ukajifunza pia. Lakini ruksa pia kuweza kushare kwa watu tofauti tofauti katika chaneli zangu ya YouTube kupitia linki mbalimbali ambazo huwa naziweka pia. Unaweza ukawaambia wengine, ukawaambia wengine pia waingie katika chaneli yangu ya YouTube kuweza kujifunza masomo haya ambayo tunajifunza hapa Bahari ya Huba. Nitoe namba zangu za simu kwa mara ya mwisho kwa wale wote ambao wanahitaji namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu ni hii hapa: 0745 218 212, 0745 218 212. Naomba kurudia 0745 218 212. Niwatakie usiku mwema, Mungu akitujalia mpaka Jumanne ijayo tena. Asante sana guys.
Okay, usiku mwema dokta.
E bwana, mpaka hapo ni kushukuru sana kwa msikilizaji ambao ulikuwa nasi toka pale muda tulivyoanza ilikuwa saa 5 mpaka muda huu ikiwa ni saa 7 dakika 1 tu. Basi mimi niseme sina la ziada. Kesho pia ni siku nyingine, itakuwa siku Jumatano.